Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka tujifunze kitu ambacho Mungu amekizungumzia lakini pia amekionya. Ukisoma Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 4, maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mungu alikuwa na maana gani aliposema haya? Mungu alijua ndoa ni shirika, ndoa ni muunganiko, lakini ndoa ndo kanisa la kwanza la Mungu wa mbinguni. Sasa kuna kasumba ya watu wengi wanaingilia ndoa za watu kama wake wa pili au wake wa tatu au waume wa kwanza, amini wa pili au wa tatu, ambao wanakuja kama wazinzi, wanakuja kama waasherati. Ndio maana hata ndoa kutengana, kama Mungu yeye mwenyewe hajaruhusu, ina maana ni kitu ambacho ni uzinzi na uasherati, ukioa au ukiolewa tena. Sasa kuna vitu kwenye maisha lazima uvielewe. Kama wewe unaingilia ndoa ya mtu au unavamia ndoa ya mtu, sasa unaweza kuivamia kwenda kuzini, au unaweza kuivamia kwa kupeleka maneno machafu, au unaenda kuvamia kwa kuleta maneno ya uchonganishi, au unavamia kwa usengenyaji na kuingiza roho ya kuwatenganisha, au wengine wanaingilia ndoa za watu kwa kufanya ushirikina na uchawi. Kwa namna yoyote, wewe ambaye unahusika kuvunja ndoa ya mtu, Mungu atavunja maisha yako. Wewe hauna utofauti na mzinzi, hauna utofauti na mwasherati, na wewe utegemee hukumu, maana ndoa ni ishara ya muunganiko wa Mungu tangu enzi za Adam na Hawa. Ndio maana Mungu akasema kwa jinsi hii, Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamuumbia msaidizi wa kufanana naye. Hawatokuwa tena wawili, bali watakuwa mwili mmoja. Sasa Mungu alichokiunganisha mwanadamu, unapokitenganisha, jua moja kwa moja utatengeneza hali ambayo sintofahamu itakayoweza kuja kukuangamiza. Tofautisha uchumba, tofautisha na ndoa. Uchumba bado haujaingia level ya ndoa, na hata wale ambao ni wachumba lakini wanazini, ina maana huo ni ushetani na ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo haya yanayokufundisha yajue, yaelewe, yazingatie. Heshimu ndoa ya watu, usipeleke maneno mabaya, usichonganishe wala usivunje ndoa ya mtu. Maandiko yanasema anakuchukia kuachana. Mungu mwenyewe amesema kwa wewe unayechonganisha na kuleta watu waachane kwenye ndoa ni zaidi ya shetani na Mungu atakuhukumu.